Patrice Lumumba, mzalendo na shujaa wa Afrika aliyewachana Wabelgiji hadharani na wakamlipa kwa kuutosa mwili wake kwenye pipa lililojaa tindikali hadi kuyeyuka na kumfuta kabisa kutoka usoni mwa dunia. Jina langu ni Richard Mugo. Patrice Lumumba alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa taifa huru la Kongo, siku hizi likijulikana kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya kuongoza kwa kipindi kifupi mno, Lumumba amebaki kuwa baadhi ya watu maarufu sana ulimwenguni. Lumumba alizaliwa mwaka 1925 kipindi Wabelgiji wanatawala Kongo, na Lumumba aliwahi kufanya kazi kama karani wa posta na baadaye akahudumu kama mchuuzi wa bia. Alipojitosa kwenye ulingo wa siasa na kuuwahi uongozi wa chama cha Congolese National Movement, Lumumba alitiwa baroni kwa kushiriki maandamano ya kupinga uchaguzi uliopendekezwa na Wabelgiji. Chama hicho cha MNC kilihususia uchaguzi huo kwa madai kwamba Wabelgiji walikuwa wanataka kuwaacha Wakongo mikononi mwa Rais Kikaragosi. Hata hivyo, MNC walibadili msimamo wao na kushiriki uchaguzi na kutoa ushindi. Januari ya mwaka 1960, Wabelgiji waliandaa kikao na viongozi wa vyama vya kisiasa mjini Brussels, lakini MNC wakasusia wakisema kwamba hawatoshiriki hadi Patrice Lumumba aachiwe huru, jambo ambalo lilifanyika na Lumumba kusafiri moja kwa moja hadi mjini Brussels kuhudhuria kikao hicho. Katika kongamano la Brussels, siku ya uhuru wa Kongo iliratibiwa kuwa Juni 30 mwaka 1960. Umaarufu wa Lumumba ulipaa angani siku ya kuadhimisha uhuru wa Kongo. Hapo Lumumba aliwachana hadharani Wabelgiji kwa unafiki wao wa kujisifu jinsi walivyosaidia Kongo. Baada ya Rais Joseph Kasavubu kushukuru Wabelgiji kwa zawadi ya uhuru, Lumumba alisimama na kuachana akisema kwamba uhuru wa Kongo sio wa kupokezwa, bali wa Kongo wamejinyakulia uhuru kwa kuupigania. Siku kadhaa baada ya uhuru wa Kongo, nchi iliteleza na kuangukia machafuko ya kisiasa ambapo jiji la Katanga lilijitenga kutoka kwa Kongo. Unajua Katanga ni eneo ambalo liko na utajiri mwingi sana wa madini Hata uranium iliyotumika kutengeneza bomu la nyuklia lililotumika kutekeleza mashambulizi ya Hiroshima na Nagasaki nchini Japan mwaka 1945 ilitoka pale Katanga. Kwa hivyo eneo hili lilikuwa muhimu sana kwa mataifa ya Magharibi. Lumumba alikuwa na lengo na uchu wa kuunganisha na kujenga taifa la Kongo. Kwa hivyo Katanga ilipojitenga, alienda kuomba msaada kwa Marekani, lakini kama ilivyo kawaida yao kutowasaidia wazalendo, Lumumba aliambulia patupu. Lumumba hakufa moyo na baada ya hapo akabisha milangoni ya Umoja wa Mataifa. Akasaidiwa na wanajeshi wa kulinda amani pekee pasipo kujihusisha na siasa za Kongo. Hapo Lumumba akaegemea upande wa Urusi ambapo alimuahidi msaada, lakini huo ndio ukawa mwanzo wa mwisho wa Lumumba. Maanake kipindi hicho ndicho ambacho vita baridi vilikuwa vimewaka moto ulimwenguni. Zaidi ya hayo, palikuwa na mgogoro kati ya Waziri Mkuu Patrice Lumumba na Rais wa Kongo Joseph Kasavubu ambaye siasa zake ziliegemea upande wa Magharibi. Kasavubu alimtimua Lumumba mamlakani Septemba 5 mwaka 1960 na kumfunga kifungo cha nyumbani. Baada ya siku kadhaa, Mobutu Sese Seko alitoa uongozi wa Kongo kwa msaada wa mataifa ya Magharibi. Serikali ya Mobutu na Kasavubu iliungwa mkono na Umoja wa Mataifa, hatua ambayo ilimwacha Lumumba mpweke wa kisiasa. Wakati Lumumba alijaribu kutoroka kifungo cha nyumbani, Mobutu aliamrisha atiwe mbaroni tena na kuwasilishwa mikononi mwa waasi wa Katanga. Januari 17 mwaka 1961, Lumumba pamoja na wenzake wawili Joseph Okito na Maurice Mpolo walipelekwa mafichoni, wakauawa kwa kupigwa risasi na miili yao kuzikwa.
Siku iliyofuata, miili yao ilifukuliwa na kukatwa vipande vipande na baadaye kutoswa kwenye mapipa yaliyojaa asidi ili kuiyeyusha. Lakini kabla ya kuyeyusha mwili wa Lumumba, afisa mmoja wa Kibelgiji alimng'oa meno mawili na kuyaficha. Jino moja la Patrice Lumumba limekabidhiwa familia yake mwaka 2022 baada ya taifa la Ubelgiji kuomba msamaha kwa kuhusika moja kwa moja katika kifo cha Patrice Lumumba.